Na Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, wewe msikilizaji wa 97.3 Shalom FM. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe msikilizaji, tangu kuanza kwa siku hii ya leo umeendelea kuwa nasi na sasa ni majira ya saa 4 asubuhi. Hivyo karibu karibie katika wasaa huu, wasaa pendwa kabisa wa kipindi cha Saa ya Wokovu ni Sasa, na karibu sana ili uweze kujifunza mengi. Tangu kuanza kwa siku ya leo umekuwa ukijifunza mengi, na kwa wakati huu basi tunaendelea kujifunza yale yanayotujenga kiroho katika ufalme huu wa Kristo. Na kumbuka ya kwamba kwa majira haya basi tunakuwa na kipindi cha Saa ya Wokovu ni Sasa, huku ukihudumiwa na mtumishi wa Mungu Mama Bishop Dr. Steven Merisheki. Langu jina ni Samuel Wilson Chota. Karibu na tuwe sote. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Za uzima, mfungo umeanzaje kwako?
Nzuri kabisa. Mfungo uko vizuri kabisa kabisa.
Amina. Karibu mama, tufungue kwa maombi na kisha tuendelee na siku ya leo, tukiendelea na kuyaishi maisha ya ushindi.
Amina. Tuombe. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kutupa neema kuwepo hapa studio. Asante kwa ajili ya wapenzi wasikilizaji na watazamaji. Asante kwa kila mtu ambaye Baba amechagua kuwa mwanafunzi wa kipindi chetu hiki pendwa cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Ninakukaribisha, ninakualika Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, ukakitawale kipindi hiki na kukitamalaki. Ninakualika Roho Mtakatifu, tuko miguuni pako. Sisi pamoja na wasikilizaji wetu tunatamani, tuna kiu, tuna shauku ya kujifunza kutoka kwako. Sema nasi Roho Mtakatifu kupitia kinywa changu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana msikilizaji wewe ambaye unaambatana nasi, lakini pia andaa pahala pa kuandika ili kusudi hiki ambacho unajifunza basi kiweze kuendelea kukunufaisha hata kwa wakati mwingine. Mama, karibu sana ili tuendelee kuyaishi maisha ya ushindi.
Amina, amina. Ninakusalimu katika jina la Yesu, mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji. Mungu ni mwema ambaye ametupa nafasi nyingine ya kuendelea kujifunza. Kipindi hewani ni Saa ya Wokovu ni Sasa, na somo tunaloendelea nalo ni maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi. Tunaendelea na maisha ya ushindi katika kipengele cha kuyashinda maneno. Tukumbuke ya kwamba tumeangalia maeneo matatu ambayo adui anatutesa. Adui anayatumia ili kutudhoofisha. Na tukasema ni lazima tupigane hiyo vita, ni lazima tuhakikishe ya kwamba tunashinda. Kipengele cha kwanza tulichokiangalia ambacho tunapaswa kushinda ni dhambi na uovu. Dhambi na uovu. Na tukaangalia vile ambavyo dhambi inasababishwa na tamaa za mwili. Tamaa za mwili. Na tukaangalia jinsi ambavyo watu wengi wanaishi mwilini. Wamekataa kuishi rohoni, wamekataa kuongozwa na Roho wa Mungu. Na ndiyo maana dhambi imewashinda. Wanasema wameokoka lakini wanaishi katika dhambi. Lakini tukaangalia kipengele cha pili ambacho ni mawazo. Tukasema ni lazima tuziangushe ngome za mawazo ili shetani asipate nafasi ya kutumiliki. Na tukaangalia vile ambavyo mawazo ni mlango mkubwa sana ambao adui anautumia. Ukifungua huo mlango wa mawazo, shetani atautumia kupandikiza vitu viovu, na unapoanza kuvitafakari vinashuka moyoni. Unapoanza kuvitafakari vinakuharibu. Unapoanza kuvitafakari unamkosea Mungu. Unapoendelea kutafakari uovu unafanya dhambi. Na tukaangalia kipengele cha tatu ambacho ni maneno. Tumepita sana katika kipengele hichi na tunaendelea kujifunza ya kwamba ili kuyashinda maneno ni lazima tuwe na moyo safi.
Kwa nini tuwe na moyo safi? Kwa sababu tunanena yale yatokayo moyoni. Hatuongei mambo ya hewani. Yale tunayoyanena yakiwa ni mabaya yako ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Na tukasema ili tushinde kushusha vitu vibovu katika mioyo yetu, lazima tufight, lazima tupigane, lazima tuhakikishe ya kwamba tuko na moyo safi. Tuhakikishe ya kwamba kila siku moyo wako uko safi. Unautakasa, unauombea, unaushughulikia, unakataa jambo lolote lililo baya kushuka ndani ya moyo. Na tukaangalia vile ambavyo Mungu anatuagiza katika neno lake ya kwamba ni kwa njia ya kuyajaza maneno ya Mungu ndani ya mioyo yetu ndipo tutakuwa salama kutoka maneno mabaya, maneno ya hila, maneno ya udanganyifu, maneno ya umbea, maneno ya kuchonganisha yanayotoka ndani ya mioyo yetu. Tukaangalia madhara, jinsi ya kushughulikia moyo, jinsi ya kushughulikia moyo. Lakini tunaendelea kuangalia madhara ya kuto kushughulikia moyo ambao tayari unaona kabisa ya kwamba moyo wangu umeharibika. Unaona moyo wako umeharibika, unawaza mabaya, unanena mabaya, unatenda mabaya, kwa sababu dhambi hukaa moyoni. Dhambi hukaa moyoni. Tamaa inapokuwa moyoni, hakuna kile unachoweza kufanya, ni lazima utatamani tu, kwa sababu tayari ndani ya moyo wako kuna tamaa, hakuna kupenda. Utadanganya tu. Unamwambia binti wa watu ninakupenda na ninatamani kukuoa, lakini ndani ya moyo wako ni tamaa inayokusukuma umdanganye huyo binti ili umharibie maisha. Unamwambia kijana wa watu ninakupenda, niko tayari saa yoyote, dakika yoyote kuwa mke wako. Kumbe unatamani pesa alizonazo, unatamani mali alionayo, unatamani hata sura alionayo. Waswahili wanasema kabisa, hapendwi mtu hapa, inapendwa pochi. Ni pesa zake unazitamani. Tamaa itakufanya umbembeleze, umtendee mema, lakini sio kwamba kuna mema, kuna jema ndani yako, lakini unawinda kuchuna hizo pesa. Wanasema kuchuna. Mungu atusaidie. Ndani ya moyo kukisha kuwa na tamaa, mapenzi ya Mungu hayawezi kutimizika, kwa sababu tamaa itakupelekea kumkosea Mungu. Sasa tumeangalia sana madhara ya moyo ulioharibika. Madhara ya moyo ulioharibika. Moyo ulioharibika ukoje? Ni kitu gani tunaweza kuvuna kutokana na moyo ulioharibika? Ni kitu gani? Matokeo yake ni nini? Maana matokeo yake ni mabaya sana. Umegundua moyo wako una shida. Kuna vitu viko ndani ambavyo bado havijatoka. Ndani ya moyo wako kuna wivu, ndani ya moyo wako kuna uchungu. Ukiona mtu amefanikiwa unasikia vibaya, unasikia kumchukia, hausikii kumpenda, kwa sababu unaona ana hiki na hiki na hiki ambacho mimi sina. Tumeongea vizuri sana. Kwa nini huyu yeye anaimba vizuri? Kwa nini anapendwa? Kwa nini anashangiliwa? Moyo wako kama umeharibika, utaona uchungu, utasikia wivu, na ukishakuwa na wivu na uchungu utatamani kumwangusha ili wewe ufanikiwe. Mioyo iliyoharibika. Kuna mioyo ambayo inaanza kuharibika taratibu taratibu, lakini kuna mioyo ambayo imeharibika kabisa mazima.
Ni lazima uchukue hatua kuushughulikia huo moyo, maana madhara yatokanayo na moyo ulioharibika ni mabaya. Nilikuwa nasoma kisa kimoja kilichoko katika Joshua sura ya 7. Kisa kilichoko katika Yoshua sura ya 7. Ninaomba uanze sura ya 6 uisome mwenyewe taratibu taratibu yote, na uingie sura ya 7 uiangalie mwenyewe taratibu taratibu yote. Lakini mimi nitaelezea tu nikuonyeshe yale madhara yaliyotokana na huu moyo ulioharibika. Biblia inazungumza masharti ambayo Mungu alimpa Joshua walipokuwa wanaingia Yeriko. Kwanza aliwapa maelekezo jinsi ambavyo ile ngome ya Yeriko inaweza kuanguka na wao waingie Yeriko. Yalikuwa ni maagizo ya kiungu, sio ya mwanadamu. Na kwa sababu walikuwa watii na wanyenyekevu, walifanikiwa kuangusha ile ngome, ule ukuta wa Yeriko, na hatimaye wakaingia. Ukuta wa Yeriko uliangushwa kwa sifa. Sifa. Sifa iliangusha ukuta wa Yeriko. Biblia inasema Mungu alimwambia Joshua, huu mji wa Yeriko utakuwa wakfu kwa Bwana. Sura ya 6 mstari wa 17. Unaweza kunisomea Joshua sura ya 6 mstari wa 17?
Yoshua sura ya 6 mstari wa 17. Nitasoma kama ilivyoandikwa, na mstari wa 17 nao unasema, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba, ataishi yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma.
Ndiyo, aliwaambia huo mji na kila kilichopo kitakuwa wakfu kwa Bwana. Kitu kilichowekwa wakfu huruhusiwi kukigusa. Aliwaelekeza, aliwaapisha. Aliwaambia pale mtamtoa yule kahaba, yule kahaba na nyumba yake, hao tu ndio watasalimika, lakini vingine vyote mtaviteketeza kwa moto. Nisikilizeni, Mungu anapotoa agizo ana sababu zake nyingi za kiungu na hazina budi kutekelezwa. Tuna maagizo mengi yaliyopo katika kitabu hiki cha Biblia ambayo hiyo ndio sheria na kanuni ya kiungu katika maisha yetu yote ya kiroho. Kuto kulitii neno la Mungu ni uasi, ni kumtenda Mungu dhambi, ni kuishi sawasawa na mapenzi yako, mapenzi ya adui, na madhara yake ni makubwa. Katika sura ya 7 tunamuona mtu anayeitwa Akani. Tunamuona huyu mtu anayeitwa Akani. Naomba tusome mistari michache ya kwanza.
Yoshua sura ya 7 tukianza na mstari wa kwanza, na unasema, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Mstari wa pili. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni upande wa mashariki wa Betheli, akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Mstari wa 3.
Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3,000 wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Mstari wa 4. Basi watu wakaenda huko wakapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Mstari wa 5. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye mtelemko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Mstari wa 6. Yoshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Mstari wa 7. Yoshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. Mstari wa 8. Ee Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Mstari wa 9. Maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Mstari wa 10. Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Mstari wa 11. Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililoagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Mstari wa 12. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena, msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Amen. Nimekuambia unaweza ukasoma mlango wote wa 6 na wa 7 kwa wakati wako. Na habari za Akani nakumbuka kuna siku tulizipitia. Ninachotaka kukuonyesha ni madhara ya dhambi, madhara ya kuto kushughulikia moyo ambao umeanza kuharibika. Biblia inasema huyu Akani alitamani, aliona joho, aliona dhahabu, aliona hiki na kile, akavitamani, akavichukua, akakimbiza kwenye hema yake, akavificha chini. Wakati wenzake wakiendelea kupigana vita, yeye tayari ameshachukua vitu vilivyowekwa wakfu na kuvificha kabla hawajauteketeza ule mji. Biblia inasema walihitajika watu wachache tu, maana ule mji wa Ai ulikuwa na watu wachache sana. Lakini cha kushangaza, wana wa Israeli walipigwa wakakimbia mbele ya adui zao. Jambo hili lilimhuzunisha sana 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 Joshua. Biblia inasema Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli. Wakatia mavumbi vichwani mwao, wakatia mavumbi vichwani mwao. Joshua akaanza kumwambia Mungu, ni nini hiki? Ni nini hiki? Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Kumbuka ya kwamba ikiwa wewe uliwahi kuokoka na ukarudi Wanalitukanisha jina la Bwana, maana hawatasema hebu ona huyu ameokoka alafu ni mwovu. Watasema wokovu uko wapi? Niliwaambia wokovu hauwezekani. Mnang'ang'ana kwamba wokovu unawezekana, unawezekana. Linalotukanwa ni jina la Yesu. Kinachotukanwa ni kile Yesu alikifanya pale msalabani, kwamba ile kazi yote ya msalaba ni hasara, kwa sababu haiwezi kumkamilisha mwanadamu. Bwana, niseme nini? Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamjibu Joshua. Bwana akamwambia Joshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Mstari wa 11, Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyoweka wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao. Ndiposa hawawezi Israeli, wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Watawapa visogo adui zao kwa sababu wamelaaniwa, na Mungu anasema mimi sitakuwepo pamoja nao. Dhambi inakusababisha umpe kisogo shetani. Huwezi kumkonfronti shetani ukiwa mwenye dhambi. Huwezi kumwamuru shetani ukiwa mwenye dhambi. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingani shetani naye atawakimbia. Huwezi kumpinga shetani ikiwa moyo wako umeharibika. Shetani atakupiga, shetani atakuonea, shetani atakutandika, shetani atakugaragaza. Ndipo hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Adui yetu mkubwa ni shetani. Bahati mbaya kabisa, kanisa la leo linawaona wanadamu wenzao kuwa maadui. Ndiyo maana chuki, uchungu na kutokusamehe kumewavaa watu wa Mungu, wakifikiri ya kwamba anayesimama mbele yake, anayemtendea mabaya, huyo ndiye adui. Adui yetu ni shetani, na huyo tutamshinda tu tukiwa na mioyo safi, tukiwa na mioyo safi. Mungu anamwambia Joshua, watu wako wamefanya dhambi, wamelivunja agano langu, wamekaidi maagizo yangu niliyowaagiza, wasitwae kitu chochote katika ule mji wa Ai, vitu vyote vitateketezwa, ni wakfu kwa Bwana. Wameiba, wameficha, tena wamevitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Madhara ya kuto kushughulikia moyo. Mungu akatoa maagizo mengine kwa Joshua, akamwambia, haya, inuka uwatakase watu, ukaseme, jitakaseni mwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, e Israeli. Huwezi kusimama mbele ya adui zako hata utakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Ni lazima dhambi iondolewe katika mioyo yetu, ndipo tunaweza kuwa washindi. Hatutaweza kushinda uovu, hatutaweza kushinda maneno, hatutaweza kushinda mawazo mabaya, hatutaweza kuibomoa hiyo ngome ya mawazo. Ni Lazima kwanza tushughulikie mioyo yetu, tuondoe hiyo hali, uharibifu ulioko ndani, tuondoe hicho kijiwe kilichoko ndani ya mioyo yetu. Mioyo yetu itakaswe, iwe safi, tuumbiwe mioyo mipya, mioyo ya nyama. Hapo ndipo tunaweza kushinda haya yote. Hii ndio maana watu wanajitahidi sana kupambana na dhambi, kuishinda dhambi, lakini wanashindwa kwa sababu ya mioyo. Moyo umeshaharibika, hakuna jinsi utashinda uovu. Utakuwa unasema tu nimeokoka lakini bado ninafanya uzinzi, nimeokoka lakini bado ninasema uongo, nimeokoka lakini bado ninakunywa pombe na vileo, nimeokoka lakini bado nina hasira, ninataka kumuua mtu kwa sababu ya kile kilichoko moyoni. Biblia inasema wakawasogeza mmoja mmoja, familia moja baada ya nyingine. Familia ikiwa salama wanawekwa kando, inachukuliwa sa familia nyingine inapitishwa, ikiwa salama ikakamatwa familia moja, ikakamatwa. Ukianzia mstari wa 16 inasema, hebu tusomee.
Kitabu cha Yoshua sura ya 7 tukianzia mstari wa 16, nao unasema: basi Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, akawasogeza Israeli kabila kwa kabila, kabila ya Yuda ikatwaliwa. Mstari wa 17, akazisogeza jamaa za Yuda, akaitwaa jamaa ya Wazera, akaisogeza jamaa ya Wazera mtu kwa mtu, Zabdi akatwaliwa. Mstari wa 18, akawasogeza watu wa nyumba yake mmoja mmoja, na Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda akatwaliwa.
Basi mpaka hapo kulikuwa na familia nyingi, lakini alipokuwa anasogeza anasema kabila ya Yuda ikatwaliwa, ikakamatwa, kwamba hii kabila hii ndio yenye shida. Akaichukua ile kabila ya Yuda akasogeza familia kwa familia, ukoo kwa ukoo, akasema jamaa ya Wazera ikakamatwa. Akaacha zote akachukua hiyo jamaa ya Wazera, mtu baada ya mtu. Akakamatwa kijana anaitwa Zabdi akatwaliwa. Akawasogeza watu wa nyumba yake mmoja mmoja, na Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila la Yuda akatwaliwa. Huyo ni mtu mmoja aliyesababisha mambo yote haya. Akani alifanya nini? Endelea pale mstari wa 19.
Mstari wa 19, Yoshua akamwambia Akani, Akani mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. Mstari wa 20, Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Mstari wa 21, nilipoona katika nyara joho zuri la Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nilivitamani nikavitwaa. Tazama, vimefichwa mchangani kati kati ya hema yangu na ile fedha chini yake.
Hey! Nikavitamani. Kilichomfanya Akani kufanya dhambi hii kubwa juu ya Israeli, ambayo ilileta madhara kwa taifa la Israeli, watu wakauawa ambao hawakufanya kosa lolote, maana katika vita lazima watu waliuawa. Ni tamaa.
Tamaa ilikuwa wapi? Ndani ya moyo wa Akani. Ile tamaa ilimfanya alipoona lile joho zuri, moyo ukapiga pa, akachukua. Akachukua na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50. Alivitamani, akavitwaa, akakimbiza, akavificha katika hema yake. Unajua maagizo ya Mungu hayakosei kokote. Walikuwa wanapita, kabila inakamatwa, wengine wanapita salama, wengine wanakamatwa. Ninakumbuka tulipokuwa tunazungumza habari za Dani, yule alikimbilia Ninawi, Yona. Walipoona mambo yamekuwa magumu, wameomba, wakasema hapana, tupige kura. Wakapiga kura, kura ikamwangukia Yona. Wakamwambia, mheshimiwa, tuambie ni nini hiki, tuambie ukweli. Ilikuwa kweli. Akamwambia, mimi ndiye chanzo cha matatizo yote haya, ninamtoroka Mungu, ameniagiza niende hivi, nimekataa, nikaamua hivi. Sasa tukufanye nini ili hali iwe shwari? Ambia nitupeni juu ya bahari, chini ya bahari. Kwa hiyo Akani akaungama. Kile walichofanya, walimchukua Akani na watoto wake na watoto wa watoto wake na mifugo na kila alichonacho, wakaviteketeza, na ile familia ikapigwa kwa moto. Mstari wa 26.
Mstari wa 26 na unasema, kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo, naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa Bonde la Akori hata hivi leo.
Unaona, hebu anzia mstari, hebu soma huo 25.
Mstari wa 25, Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha? Lakini tungeanzia mstari wa 24, mama.
Haya, sawa.
Mstari wa 24 unasema, kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. Mstari wa 25, Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe.
Sawa sawa. Haya ndiyo madhara ya kuacha kushughulikia moyo. Dhambi ya Akani inawatafuna watu wengi leo. Watu wengi wameua kwa sababu ya tamaa. Anafanya biashara, ni partner na mtu, anapata tamaa kwamba nikimuua huyu, hii mali yote itabaki kwangu. Wengine wamewatesa wajane kwa sababu ya tamaa, kwamba huyu mwanamke tumfukuze na watoto wake, sisi turithi mali. Ndugu wa mme aliyefariki. Wamewaonea, wamewadhulumu. Tamaa, tamaa ya kupata pesa za haraka haraka imewafanya wengi wawe wezi, imefanya wengi watoe rushwa, imewafanya wengi wawe wachawi na washirikina. Tamaa. Lakini mwisho wa tamaa, mwisho wa dhambi ni mauti, ni mauti. Sasa tunaona hapa kwamba katika Agano la Kale ilikuwa jino kwa jino. Unafanya dhambi, adhabu yake ni kifo. Ndio maana yule mwanamke aliyekamatwa ugoni alipopelekwa kwa Yesu, walienda wakamwambia, Bwana, tumemkamata huyu mwanamke anazini, na Torati inatuambia apigwe kwa mawe. Wewe unasemaje? Biblia inasema Yesu akaanza kuandika chini, wewe uliiba jana, wewe ulilala na mke wa mtu juzi, wewe umefanya. Kila mtu anasoma anaondoka, anasoma anaondoka, anasoma, mwisho wakaondoka wote. Maana yake ni sawa na kusema haya, asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga huyu jiwe.
Alimwambia usitende dhambi tena, yasije akakupata mabaya kuliko haya. Yesu mwenye huruma. Mungu anasema mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto. Usifikiri unapofanya ubaya ubaya Mungu hakuoni. Anakuona vizuri sana, na adhabu yako ipo inakusubiri usipotubu na kugeuka. Jehanamu ipo na ule moto tayari unawaka, unasubiri hukumu ya mwisho ambayo haiko mbali. Uovu ulivyokithiri, Yesu anakuja kuwachukua watakatifu. Changamoto ni hii, anakuja kuchukua watu wangapi? Kwa sababu watu mioyo yao imekuwa mibaya na hawako tayari kuishughulikia. Watu wanaendekeza uovu, wanaendekeza uovu kuliko kutafuta kwa bidii kumpendeza Mungu. Watu wanaona sawa tu kuendelea na uovu, na huku wanasema sisi ni watoto wa Mungu. Mungu atusaidie. Sasa unapokuwa na moyo mbovu, hakuna jinsi utamshinda shetani. Utakuwa mtumwa wa shetani, na shetani atakutumikisha, atakutumikisha utake usitake. Na wala usishangae kwa nini sishindi dhambi, kwa nini mabaya yananiandama, kwa nini changamoto ni nyingi katika familia yangu, hata nikiomba ni kana kwamba Mungu hanisikii. Shughulikia moyo wako, shughulikia moyo wako. Katika Yohana 9 mstari wa kuanzia mstari wa kwanza tunaona habari ya kijana mmoja aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa. Kila mtu anajua habari hizi, naomba ukarejee Yohana sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Utamwona huyo mtu ambaye Yesu alitema mate akachukua matope akampaka kwenye macho. Kijana yule alisumbuliwa sana na wenye dini. Walikuwa wanataka kumkatisha tamaa, wamuondoe kwa Mungu, wamrudishe katika kanuni na sheria zao. Lakini mstari wa 31 unaweza ukatusomea.
Kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 31 nitasoma kama ilivyoandikwa. Nayo inasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Ndiyo, Mungu hawasikii wenye dhambi. Hakuna kitu kibaya kwamba unaomba Mungu na Mungu hasikii maombi yako. Moyo wa mtu ukiwa mbaya, ukiwa mbovu, ukiwa mchafu, maombi yake hayasikiki kwa Mungu. Maombi yanayosikika na ya mwenye dhambi ni maombi ya toba peke yake. Ukienda mbele za Mungu kwa toba, kwa unyenyekevu, kwa kujuta, kwa moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu anakusikia. Lakini nibariki, nipe, nilinde, nitunze, katika moyo mbovu, moyo wenye tamaa, hakuna ombi linalosikika. Kwa unapoona maombi yako hayajibiwi, rudi shughulikia moyo wako. Rudi shughulikia moyo wako. Katika Marko 11 mstari wa 25, hizi tumeziangalia sana. Biblia inasema, nanyi kila msimamapo kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Moyo uliojaa uchungu, moyo uliojaa kutokusamehe, moyo uliojaa wivu, maombi yake hayaendi kokote, kokote, hayaendi kokote. Kabla hujaenda kuomba, Biblia inasema samehe.
Samehe maana yake shughulikia moyo wako, shughulikia moyo wako. Yaani unikupoteza muda ikiwa unajua kabisa roho ya wivu imekushinda. Ukimwona mtu tu na gari yake nzuri unasikia vibaya, unamchukia. Ukiona mtu kavaa gauni lake zuri, amependeza, ndani ya moyo wako unasikia vibaya, unasikia uchungu. Ukiona mtu amefanya kazi nzuri, amesifiwa na bosi wenu, unasikia vibaya. Usihangaike kuomba. Nenda kwanza shughulikia moyo wako. Hiyo kitu inaitwa uchungu, inayoitwa wivu, inayoitwa kutokusamehe iondoke, uweze kuwapenda wote mpaka na maadui. Ukishafikia hapo umequalify, nenda kaombe, Mungu anakusikia. Amosi 5 mstari wa 21 na wa 22.
Kitabu cha Amosi sura ya 5 mstari wa 21 na ule wa 22. Nitasoma kama ilivyoandikwa. 21 inasema, mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Mstari wa 22, naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona.
Tunaona madhara yanayosababishwa na watu wachache kutokushughulikia mioyo yao. Tunaona Israeli wanaingia katika shida, wanapigwa kwa sababu ya mtu mmoja ambaye hakushughulikia moyo wake, anaitwa Akani. Israeli wakapigwa, wakakimbia mbele ya adui zao. Tunaona Joshua na wazee wote wa Israeli wanalia, wanaomboleza, wanararua nguo zao, wanajipaka majivu. Kutwa nzima wanamlilia Mungu kwa sababu ya kosa la mtu mmoja. Sasa tunaona hapa madhara ya dhambi ya mtu mmoja yanayoweza kuliafekti kanisa. Anasema nadhidharau makutano yenu ya dini. Mungu anadharau ibada zetu ikiwa ndani ya kanisa kuna akina Akani, watu waliojaa tamaa, watu waliojaa na miovu, mioyo mibovu, watu ambao wamejaa uzinzi, wako mpaka madhabahuni. Biblia inasema niondoleeni ibada zenu, sikukuu zenu za dini, sitapendezwa nazo, nazichukia. Mungu anachukia ibada, mahudhurio ya kanisani, anachukia na nyimbo za sifa ziimbwazo na wale wanaotangaza kuwa waumini na wakati huo huo wakitafuta anasa za dhambi na dunia. Na dunia. Madhara ni makubwa. Kuna watu wameangamiza familia zao kwa sababu ya kwenda kwa waganga. Unapoenda kwa mganga, unaingia agano na mganga, unaingia agano na shetani. Na bahati mbaya agano hilo linaingiza familia nzima. Familia nyingi zimeathirika na maagano ya mtu mmoja katika familia au watu wawili walioenda kwa waganga. Mioyo iliyoharibika ni lazima ishughulikiwe. Tunaona toba na rehema alizoziomba Joshua na wazee wa Israeli zilileta kusamehewa na kuwa salama kwa taifa la Israeli. Mungu aliwaelekeza cha kufanya. Ni lazima hivyo vitu vilivyowekwa wakfu viteketezwe. Ni lazima aliyenikosea aondolewe. Ndipo hasira ya Mungu ikatulia.
Amina mama, na wakati wetu umekwenda kweli kweli. Kesho pia ni siku, hivyo wewe msikilizaji, basi endelea kuwa nasi. Kesho pia ni majira ya saa 4 hadi 5 kasoro. Mimi ni